Kwanza kama Mtanzania na Watanzania wenzangu popote pale walipo, tupeane pole kwa matokeo tuliyopata jana baada ya kuwa tumethubutu kuja kwenye mashindano ya fainali za AFCON baada ya kuwa tumekaa kwa muda mrefu wa miaka takribani 40 na hatimaye tukafanikiwa kuja kwenye fainali hapa nchini Misri, kwenye jiji la Cairo. Hiyo peke yake kuja kwenye fainali naweza kusema ni achievement, ni mafanikio, kwa sababu CAF ana nchi wanachama takriban 56, lakini katika nchi 56 kwa utaratibu wa sasa wa mashindano haya CAF imeamua kuongeza timu kutoka zile za awali 16 kwenda mpaka 24. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza wakati CAF ikiwa imeintroduce mashindano ya fainali kuwa na timu 24, na sisi tumebahatika kuwa miongoni mwa timu 24 ambazo zimekuwa kwa mashindano haya. Kwa hiyo halikuwa jambo rahisi sisi kuwa miongoni mwa watu ambao wamekuja kwenye finals ama kwa maana finalists. Hilo peke yake lazima tukubali ni hatua, ni mafanikio. Tumekuwa tukijaribu miaka yote takriban hiyo iliyopita toka walipokuja kina Sachira Tenga, Jela Mtagwa, Rose Dason Mkebe, Charles Boniface Mkwasa, Richard Adolf na wengineo ambao wametangulia mbele yake. Hatujawahi tena kuja kwenye mashindano haya, lakini tumekuwa na majaribio mengi, attempts nyingi za kuja kwenye fainali hatujapata. Kwa hiyo nasema kuwepo tu kwenye fainali nchini Misri ni mafanikio, ni hatua ambayo kitaalamu ama kwa tafsiri ya haraka maendeleo ya michezo naweza kusema kuna hatua fulani tunaipiga, kuna maendeleo fulani yanatokea, kuna mapinduzi ndani ya mchezo wa mpira wa miguu katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.